Jambo, kwa majina nafahamika kama Daniel, nafanya kazi katika ofisi ya IRC kama mwakilishi wa jamii masuala ya afya. Mimi nimechanjwa kikamilifu, na sababu za kuchanjwa kikamilifu ni kwamba ningependa kulinda jamii yangu, ningependa kulinda ndugu, ningependa kulinda familia yangu binafsi na watu wote kwa jumla, ningependa kuwalinda kutokana na janga hili la corona. Hivyo basi nimepata chanjo. Nimemaliza chanjo yangu wiki 3 zilizopita, tarehe 5 mwezi wa 5, na baada ya kupata chanjo ya kwanza sikuwa na dalili zozote isipokuwa nilikuwa na maumivu tu kidogo kwenye mkono. Baada ya kupata chanjo ya pili pia sikuwa na dalili zozote isipokuwa maumivu kidogo kwenye mkono. Japo wapo watu ambao wanaweza pata dalili kama kuumwa na kichwa, kusikia kwamba ni wachovu au wakapata mwili joto. Hizi ni dalili za kawaida, namaanisha kwamba mwili wako unatayarishwa kupambana na kirusi cha corona. Hivyo usitie shaka unapopata dalili kama hizi iwapo utapata chanjo. Zipo taarifa tofauti ambazo zinaenea ambazo ni za kupotosha. Hivyo basi ni bora uhakikishe kwamba unapata taarifa ambazo ni muhimu kuhusiana na chanjo hii ambazo ni za kikamilifu, ambazo zinaaminika. Sisi kama ofisi ya IRC tunaweza kukuelekeza ama tukakupa maelekezo jinsi gani ya kupata taarifa hizi ambazo ni za kikamilifu, ambazo zinaaminika. Shirika la CDC pia limetoa maelezo mapya kuhusiana na uvaaji wa barakoa. Amesisitiza kwamba yoyote yule ambaye atakuwa amechanjwa kikamilifu anaweza sasa kujumuika na kufanya masuala yake kama kawaida bila kuvaa barakoa. Hivyo basi, unapokuwa unajitayarisha kufanya uamuzi iwapo utapata chanjo au la, tafadhali fikiria hayo kwamba watu wengi wanavyopata chanjo, kadri watu wanavyopata chanjo, masuala yetu yanaweza yakarejea kama kawaida, kutovaa barakoa, kujumuika na wenzetu, ndugu jamaa na marafiki. Hivyo basi zingatia hilo katika uamuzi wako wa kupata chanjo. Ningekuomba ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, tafadhali pata chanjo. Chanjo hii ni muhimu sana ili kurejesha maisha yetu katika hali ya kawaida. Jikinge, kinga wapendao, pata chanjo. Asante.